Lakini angali bado uko hai, unatakikana uendelee kuyaishi maisha ya toba iliyo ya kweli.
Amen.
Maadamu watu wengi wanakimbilia katika makanisa kama jinsi au kama sehemu ya kichaka chao. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanakimbilia katika makanisa ili angalau wakifa wapate kuzikwa na makanisa. Nataka nikwambie jambo moja, hiyo si jambo ambalo Mungu analiangalia. Maana watu wengi wanakimbilia katika makanisa ili wakapate kupata misaada, lakini si msingi wa kiroho ambayo Yesu Kristo anazaliwa ili mimi na wewe tukapate kuokolewa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Kristo anasema na Biblia inasema ya kuwa yeye alikuja ili apate kukomoa na kukuhamisha kutoka katika laana ile ya Torati. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yeye alifanyika kuwa laana. Leo ni siku ya kwanza katika mkutano huu. Tunatangaza habari za Kristo, habari za urejesho.
Amen.
Ni aidha alikuwa umeokoka, umeamini, umerudi nyuma.
Amen.
Ni aidha hata hujapata kuelewa sehemu uliyopo. Maana mnasikia neno hili, nikwambie jambo moja, ya kwamba Kristo anakuhitaji wewe ukapate kuishi maisha ya Kristo halisia, kwa sababu Kristo anatuonyesha jinsi ambavyo Wakristo na watakaomwamini watakikana wakapate kuishi. Haleluya.
Amen.
Hivyo ninakusihi sana unayesikia sauti hii popote ulipo, aidha upo kazini kwako, aidha upo nyumbani kwako, aidha uko mahali hapa, sehemu yoyote, maadamu nasikia sauti hii na neno hili, jambo la msingi nalokusihi ni kuwa unataka uangalie maisha unayopitia, unataka uangalie tabia unazozifanya. Uende hapo katika kanisa, lakini kunao mambo ya siri unayofanya, lakini kanisa linaonekana kuwa ni sehemu ya kilemba cha maisha yako. Lakini nataka nikwambie kuwa Mungu yeye aonaye sirini hautahukumiwa kwa sababu ya watu waliokuwa wakikuona, bali anasema kila neno lililosema gizani litapata kufunuliwa.
Amen.
Yeyote anayesikia sauti hii hapo ulipokaa, angalia unachokifanya ni cha kumpendeza Bwana.
Amen. Amen.
Aidha umelala, aidha una simu yako, unachokitafakari ni cha kumpendeza Kristo. Maana mnayotafakari hivyo, na leo jioni tena kanisani, angalia, je, unachokiwaza, matendo yako, mawazo yako, roho yako.